The Holy Spirit will flow over this field.
Roho Mtakatifu atamwagika kwenye uwanja wote.
And Jesus, if you feel it or not, but he will touch you.
Na kama unajisikia hata usiposikia, lakini bado atakugusa.
His power will flow through your whole body.
Na nguvu yake itashuka, itatiririka kama mafuta.
Some people will feel the power even.
Na watu wengine watasikia nguvu ya uwepo wa Mungu.
Some people tell me it feels as if warm oil is flowing over down.
Wengine watasikia ni kama mafuta ya moto yanateremka.
Other people say it feels as if electricity goes down.
Wengine wanasikia kama umeme unateremka.
But you don't need to feel anything because we are not healed by feeling, we are healed by faith.
Lakini si lazima ujisikie hata usipojisikia, maana hatuenendi kwa kujisikia.
Faith in Jesus.
Imani katika Yesu, sio imani katika Bonnke, imani katika Yesu.
Not faith in Bonnke. Faith in Jesus. Jesus is the healer.
Yesu ndiye mponyaji.
Expect your miracle to happen now.
Tarajia muujiza kutendeka sasa.
If you are now blind, expect your eyes to see after this prayer.
Kama wewe ni kipofu, tarajia jicho lako kuona la upofu.
If you came in a wheelchair, expect to stand up.
Kama ulikuja na kile kiti cha kusukuma cha magurudumu, tarajia kuinuka na kutembea.
If you came on crutches, expect to run without your crutches.
Kama ulikuja na magongo, utarajia kukimbia bila magongo.
Deaf ears will open.
Na hata masikio ya uziwi yatafunguka.
The mouth will speak.
Mabubu watasema na homa zitatoweka.
Fever will go. Jesus also heals from AIDS.
Yesu anaponya hata ukimwi.
Nothing is impossible with God.
Hakuna kitu kisichowezekana.
Nothing is impossible with God.
Hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu.
Hallelujah!
Haleluya!
Amen.
Amen.
Now put your hand on the sick part of your body.
Sasa weka mkono mahali pale unapoumwa.
Close your eyes.
Funga macho yako.
And the other hand lift up to heaven.
Na mkono wa pili nyosha juu kwa Mungu.
Lift up to heaven.
Nyosha kwa Mungu.
And I want you now to say after me, Hakika.
Na sasa nataka useme pamoja nami, hakika.
Hakika.
Sema hakika.
Surely,
Sema hakika.
by the stripes of Jesus I am healed.
Sema na kwa kupigwa kwake Yesu nimepona.
I put my trust alone in Jesus.
Sema naweka imani yangu kwa Yesu.
Jesus is my Savior.
Piga kelele, Yesu ni Mwokozi wangu.
Jesus is my healer.
Yesu ni mponyaji wangu.
Jesus is my Lord.
Yesu ni Bwana wangu.
I love him with all of my heart.
Ninampenda na moyo wangu wote.
I believe it.
Ninaamini.
I receive it.
Ninapokea
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Now I want you to just begin to praise the Lord and thank him by faith already for your healing.
Sasa nataka uanze kumsifu Bwana na uanze kupokea kwa imani katika jina la Yesu.
Thank him by faith already for your healing.
Anza kumshukuru kwa imani
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Katika jina lenye nguvu la ajabu la Mungu aliye hai.
I now come against all diseases.
Sasa ninakuja kinyume na maradhi yote.
You diseases, Jesus Christ died for your power to be broken.
Enyi magonjwa, Yesu alikufa ili nguvu yenu ivunjwe.
In the name of Jesus, blind eyes open now.
Katika jina la Yesu. Macho ya kipofu funguka sasa.
In the name of Jesus, deaf ears pop open now.
Katika jina la Yesu. Viziwi funguka sasa.
In the name of Jesus, the mouths open now.
Katika jina la Yesu. Na sasa bubu funguka sasa.
In the name of Jesus, be healed from your stomach diseases.
Katika jina la Yesu. Uwe mzima kutokana na magonjwa ya tumbo.
Be healed from your heart diseases.
Uwe mzima kutokana na magonjwa ya moyo.
Be healed from your lung diseases.
Uwe mzima kutokana na magonjwa ya mapafu.
In the name of Jesus, be healed from epilepsy.
Katika jina la Yesu. Uwe mzima kutokana na kifafa.
In the name of Jesus, be healed from paralysis.
Katika jina la Yesu. Uwe mzima kutokana na kupoza.
In the name of Jesus, be healed from crippledness from accidents.
Kwa jina la Yesu. Uwe mzima kutokana na ulema wa ajali.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lord, I call upon your name.
Bwana, nalitia jina lako.
Lay your nail-pierced hand upon all those that call out to you.
Weka mikono yako ya makovu juu ya kila yote alitia jina lako.
Hakika!
Hakika.
Now in the name of Jesus,
Na sasa katika jina la Yesu,
let your power flow.
nguvu ya Ishuke
From head to foot.
kutoka kichwa hata unyayo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are healed. In the name of Jesus, by the stripes of Jesus.
Umepona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Surely, surely, surely,
Hakika na hakika umepona.
you are healed. Say, I am healed.
Sema nimepona, sema nimepona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Say, I am healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now do something you couldn't do before.
Sasa fanya kitu ambacho hukuweza kufanya tena.
If you were blind, look up forward, look up forward. Some of the blind people can now see.
Kama ulikuwa kipofu, anza kuona sasa, chunguza.
If you couldn't walk, walk.
Kama ulikuwa tembea, tembea.
If you couldn't bend, bend.
Kama ulikuwa kuinama, inama.
Do something.
Fanya kitu fulani, jichunguze mwenyewe.
Check out yourself, check out yourself. Do something.
Fanya kitu fulani,
Faith is an act. Expect that healing.
afanya kitarajia kwamba umepona.
That cancer is gone.
Ile kansa imeondoka, ule uvimbe wa tumbo umepona, na hata ule mkono uliopoza unaweza kutembea sasa, unaweza kuinama na kuinuka sasa.
That tumor is gone. That paralyzed arm can now move. You can bend your back freely. Stand up if you were carried into this meeting.
Inuka kama wewe ulikuwa umebebwa kuja kwenye mkutano.
Rise and walk in Jesus' name.
Inuka na utembee katika jina la Yesu.
Rise and walk in Jesus' name.
Inuka na utembee katika jina la Yesu.
The power of God is healing all over.
Oh, nguvu ya Mungu iko kila mahali, mahali hapa pote kwenye uwanja, mahali hapa pote kwenye uwanja.
All over, all over, all over. All over, all over. Somebody paralyzed over there is being healed right now.
Mtu mmoja aliyepoza pale amepona, na ndivyo Roho Mtakatifu ananiambia.
That's what the Holy Spirit is telling me. Somebody paralyzed is being healed right now.
Pale katikati ya mkutano kuna mtu aliyepoza amepona, mwingine amepona pale kutoka na ugonjwa wa moyo,
Somebody's being healed from a heart disease over there. Somebody's healed from a skin disease right here.
mwingine amepona kutoka kwenye ugonjwa wa ngozi pale.
The healing power is all over this field.
Nguvu ya uponyaji iko mahali hapa pote kwenye uwanja.
Praise the Lord. Open your mouth and praise the Lord.
Fungua mdomo, anza kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana.
Praise the Lord. Hakika, hakika.
Hakika, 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 kwa kupigwa kwake nimepona, kwa kupigwa kwake tumepona.
Hakika, hakika. By his stripes we are healed. By his stripes we are healed. Amen, amen.
Amen, amen.
If you brought a blind man or a blind woman,
Kama mmemleta kipofu au kipofu mwanaume au mwanamke, anza kuchunguza, angalia ili wengine wanaweza kuona sasa.
test the blind people. Some can see now. Test those who couldn't walk.
Wachunguzi wale ambao walikuwa hawawezi kutembea, wale waliopokea uponyaji jana au leo, hata wiki hii, hujawahi kuja hapa kuja kumtukuza Mungu, kumpa Mungu utukufu.
Those of you who have received your healing yesterday or today or this week, and you have not yet given the glory to God here on the platform, come forward now.
Njoo hapa haraka mbele, tunataka kushukuru pamoja na.
We want to rejoice with you. We give God all the glory.
Njoo hapa mbele tumpe Mungu utukufu.
Jesus has not stopped healing. He's still healing.
Yesu hajaacha kuponya wagonjwa.
Jesus is still healing.
Yesu bado anaponya wagonjwa.
Jesus is still healing.
Yesu bado anaponya wagonjwa.
Yes, walk in the name of Jesus.
Yes, tembea we dada katika jina la Yesu.
Walk in the name of Jesus.
Tembea katika jina la Yesu.
Do something you couldn't do before.
Fanya kitu fulani ambacho huwezi kufanya.
How many of you know that Jesus has healed you?
Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu ameponya wagonjwa?
How many of you can feel the power of God?
Wangapi wanaweza kuona nguvu ya Mungu?
Those who have the evidence of your healing, come forward.
Wale ambao wamepata ushahidi wa uponyaji, njoo hapa mbele.
I wait for you. Come forward to this side.
Tunawasubiri. Njoo upande huu.
Come wait forward to that side.
Njoo upande huu pia pia.
Come forward in the name of Jesus.
Njoo hapa mbele katika jina la Yesu.
We are going to rejoice.
Tunaenda kumsifu Bwana.
Come forward, come forward.
Njoo hapa mbele, ndio ndio.
Those who have the evidence of the healing.
Wale waliopona njoo hapa mbele.
She couldn't even walk on her own.
Hakuweza hata kutembea mwenyewe.
Then the power of God touched her.
Ndipo nguvu ya Mungu ikamgusa na sasa anaweza kutembea.
And now she can walk and she's fine. Is that the truth?
Je, ni kweli mama?
Sawa, ni kweli.
Tell us what was wrong.
Yes, it is true. Tueleze kulikuwa nini?
Nilikuwa toka mwezi wa 4 nimeugua, sikujitambua kwamba ni ugonjwa gani.
Since April I was sick and I never knew what was wrong with me. Ilikuwa Aprili lini? Mwaka jana.
Mwaka jana.
Since April last year.
Nilikuwa kijijini nyumbani kwa mama yangu.
I was in a village living with my mother.
Ikabidi nirudi hapa Mbeya mwezi wa 6.
So I was forced to come to Mbeya last June.
Nikaja nikaenda hospitali.
And I was taken to the hospital.
Hospitali ya Meta hapo ya rufaa.
He said I was taken to a referral hospital. Sema kifupi tu.
Nikaenda hapo hospitali ya rufaa, nikapimwa, nikapewa dawa, nikarudi nyumbani. Nikaona bado sijaendelea vizuri, ikabidi nirudi tena niwaeleze matatizo yangu. Ikabidi sasa niende kwa njia nyingine ambayo ilibidi wanigundue mapema.
Okay, sema kifupi tu, anataka mhubiri anataka ueleze kifupi tu.
What was wrong now? Tell us just what was wrong and what did Jesus do?
Kulikuwa tatizo gani? Daktari alisema nini?
Nilikuwa naumwa kansa ya tumbo ya kizazi.
Yes, sawa, sasa umejibu vizuri. Okay, I had a cancer in my womb.
Nimekwenda Muhimbili, nimekaa miezi 3.
And I was taken to Muhimbili Hospital in Dar es Salaam for 3 months.
Nimekaa kule, nimeruhusiwa mwezi Januari mwishoni, nikarudi, nikaanza kuumwa tumbo sana. Nilivyofika Iringa nyumbani, nikawa naumwa sana tumbo, ikabidi dada yangu anilete huku.
Sema kifupi, anataka kifupi. Imeshagunduliwa ni kansa, sasa mweleze kifupi.
Don't make a long story, please.
Sema kifupi, anataka kifupi mhubiri.
Ikabidi niletwe tena hapa Meta hospitali. Nimekaa Meta hospitali wiki moja, sikupata nafuu yoyote, nikawa nalala nalia tu, tumbo linaniuma.
Okay. Okay, I was taken to Dar es Salaam, Ocean Road, where there is a cancer hospital.
Sasa
But I stayed there for several months and yet there was no cure.
Let me ask some questions. This is going to be a long story.
Okay.
How did you arrive yesterday here at this place?
And jana ulikujaje hapa jana? Ulikujaje hapa jana?
nilikuja kwa gari,
I was brought up by a car.
Did they bring you here? Did they carry you?
Je, walikubeba au ulitembea?
Did you walk here? How did you come?
Walikufanyaje?
nilikuwa natembea kwa kuinama hivi, wakanishikilia mikono huku na huku.
People were holding me, both arms, and I was walking while leaning.
Is it true that you brought her like that?
Je, ni kweli ulimleta hivyo? Hebu eleza ulivyomleta.
Huyu mgonjwa ni wakati wa tarehe 5, mtumishi wa Mungu Bonnke wakati amesimama hapa mbele alipewa ushuhuda, alipewa ujumbe kutoka kwa Bwana, akasema Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna mwanamke ametolewa hospitali anatarajia kufa. Huyo mwanamke ndio huyu hapa.
Okay.
Hey, now we are coming to the point.
Okay, let me give you the interpretation. Now, oh, ilikuwa Jumatano, sivyo?
Kwa tarehe 5.
Okay, on 5th of this month, the Holy Spirit gave you a message, and you gave a prophetic message that there's a certain woman who has cancer. She has been brought to this meeting. Now, that lady is this one here.
Oh!
Oh,
And that moment something happened to you. What happened to you?
na wakati ule kitu gani kilitokea hapo? Kuli kitu gani? Anataka kifupi sana, usieleze hadithi.
Wakati mtumishi wa Mungu hapa anasema kuna mtu ametolewa yuko nyumbani anatarajia kufa, huyu mama nyumbani pale akawa anapokea uponyaji, na mimi nikatambua ni shangazi yangu ambaye yuko kwa mjomba wangu Nelson Makinda, na mimi nikaondoka kwenda kumwambia kwamba anahitajika afike uwanjani. Jana walimleta na leo nimeamua nije nimtukuze Mungu kwa ushuhuda.
Okay. Now,
She can preach.
yeah, she can preach. You see, the moment the Holy Spirit gave you that message, the hand of the Lord touched her, and she was totally healed. And yesterday she decided to go and call her, and therefore today she brought her, and she's completely cured.
Is that true?
Je, ni kweli?
Kweli.
Are you happy?
It is true. Je, mmefurahi?
Are you happy?
Mmefurahi?
Can you walk on your own now?
Je, unaweza ukatembea sasa mama?
Walk in Jesus' name.
Hebu tembea katika jina la Yesu, nenda kule.
Walk.
Aha. Oh, she can even run.
Walk.
She can even run. Anaweza kukimbia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. I bless this lady in Jesus' name.
Hallelujah. Mungu akubariki mama katika jina la Yesu.
And I thank you, Lord, that she will become strong.
Nakushukuru Bwana kwamba awe na nguvu na aweze kurudi kijijini kwake na kuwa shahidi wa Yesu Kristo.
That she will go back to that village and be a witness for Jesus Christ. I bless you in the name of Jesus.
Na mbariki mama huyu pia katika jina la Yesu.
Are you happy?
Je, mnafurahi?
Oh,
Oh.
what was wrong with you, lady?
Mama, ulikuwa na tatizo gani? Sema kifupi, usieleze hadithi.
Nilikuwa na tatizo, nilikuwa natoka damu baada ya miaka 6.
I was bleeding for 6 years.
Lakini sasa hivi toka tuanze mkutano jana ilikuwa usiku nimepona. Sasa ilikuwa leo shetani akawa amejiinua kule kwenye semina.
Sema kifupi, kifupi, hataki hadithi.
Nikawa nimetokwa kidogo, lakini toka hapo sasa maombi sasa hivi ameniponya, nimekauka kabisa.
But you see, yesterday I received the healing, and I had some doubts a little bit yesterday. But today when I came, in fact, the blood flow stopped completely, and I'm completely healed.
Give a hand for Jesus.
Hebu mpe Yesu makofi na vigeregere.
Is that a miracle?
Je, huo ni muujiza?
Come here.
Amen. Njoo hapa mama, njoo hapa dada, njoo hapa.
Lord, I bless this lady.
Ninambariki mama huyu.
You have shown your mercy on her.
Huruma ya Bwana iwe juu yake.
And I thank you that you will fulfill the desire of her heart.
Na ninakushukuru ya kwamba utatimiliza shauku yako juu yake katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Go in peace.
Nenda kwa amani.
God bless you.
Amen. Mungu akubariki.
Let's give a big hand for Jesus.
Tumpe Yesu makofi jamani na vigeregere. Amen.
Oh,
Oh.
The foot of this lady was paralyzed, I understand.
Mguu wa mama huyu wa kulia ulikuwa umepooza kabisa.
What was wrong with you, Mama?
Mama, ulikuwa na tatizo gani? Sema kifupi, usieleze hadithi.
Ulianza siku mwezi wa 7, nilipoza mguu wote huu.
Sema kifupi.
Yaani
You see, I was paralyzed the whole of this leg, my right leg.
wakati natembea nilikuwa navuta tu mguu kuja hapa.
You see, when I was walking towards the meeting, coming to the meeting, I was actually pulling my leg.
Sasa hivi ninatembea salama.
But now I can walk properly.
Oh, when did the miracle happen?
Oh, muujiza ulitendeka lini? Ulipona lini?
Yesu ameniokoa leo.
Yeah. Jesus saved me today. Mungu alikuponya lini? Anakuuliza swali, ulipona lini? Siku gani?
Nilipona siku ya juzi tulipofika hapa.
I was healed the previous day. I was healed the previous day.
Move your leg, Mama.
Hebu tembeza mguu wako sasa.
Move your leg.
Mguu wako sasa.
Kick it, kick it.
Piga piga mguu wako hivi.
Run, run, run.
Kimbia sasa, kimbia kule, kimbia kule.
Give us a run.
Kimbia, kimbia mama.
Give us a run.
Kimbia, kimbia mama. Kimbia.
Give us a run.
Kimbia mama, kimbia mama. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lord, I bless this lady.
Bwana anambariki mama huyo katika jina la Yesu Kristo kwa kumponya mguu wako uliopooza.
In the name of Jesus, you have healed that paralyzed leg in Jesus' name. Go in peace.
Nenda kwa amani mama. Amen.
Oh, what was wrong with you?
Ulikuwa na tatizo gani dada?
Nilikuwa mgonjwa wa moyo kwa muda wa miaka 6
For 6 years I was suffering from my heart problem.
na nilikuwa siwezi kusimama kwa muda mrefu, kwa sababu nikisimama kwa muda mrefu moyo ulikuwa unanienda mbio na kuanguka chini kuzimia.
And I was unable to stand right upright for so long. Otherwise, if I did, I would fall down and collapse.
What happened?
Na sasa kitu gani kilitokea?
Lakini tangu mkutano huu ulipoanza nimeweza kusimama muda wote wa mkutano mpaka mwisho.
But after, when this crusade started and I came to be prayed for, now I'm able to stand for so long without any problem.
Naamini nimepona katika jina la Yesu.
I believe I'm totally healed in the name of the Lord.
Amen.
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 Can you eat everything now?
Unaweza kula kila kitu sasa?
Ndiyo, naweza kula kila kitu na kufanya kazi yoyote ile ngumu.
Yes, I'm able to eat anything and I'm even able to do any activity.
Hey, is that a miracle?
E. Je, huo ni muujiza?
Let's give a hand for Jesus.
Nyosha mikono kwa ajili ya Yesu.
Lord, I bless this woman.
Baba, nambariki mama huyu.
Come on, let's sing and let's rejoice.
Hebu tuimbe wimbo tafadhali na tufurahi.
Just let's rejoice a little bit. Ruka, ruka, ruka.
Tuimbe na turuke ruke tafadhali katika jina la Yesu.
For Jesus. Hey.
E.
Hey.
E.
What was wrong with this mother?
Kulikuwa matatizo gani? Hebu eleza huyu mama alikuwa na tatizo gani? Eleza.
Mama masikio yalikuwa hayasikii kabisa. Hata kama gari linaunguruma liko huko alikuwa hasikii.
You see, both ears were deaf, completely deaf. Even the car passed by, she was unable to hear the noise.
Could she not hear the thunder?
Je, angeliweza kusikia labda radi huko juu angani? Alikuwa anaweza kusikia radi?
Alikuwa hasikii.
She was unable to hear.
Who is this woman?
Huyu mama ni nani wako? Nani wako huyu mama?
Ni mzazi wangu.
She's my mother.
Aha.
Aha.
So you're the daughter, this is the mother.
Kwa hiyo wewe ni binti, huyu ni mama yako, sivyo eh?
And now, what happened now?
Yes. Na kitu gani kimetokea mara baada ya kuombewa sasa? Hebu eleza.
Alipoombewa nikasimama nyuma yake nikamwita, nikaona naitika.
Baada ya kuombewa. Siku gani? Siku gani?
Leo ndiyo.
Leo. Aha, okay. Now after prayer today after prayer, and when she called her mother, she responded.
Hallelujah!
Hallelujah.
People of Mbeya, do you want to see here that this woman can now hear?
Watu wa Mbeya, mnataka kuona hapa kwamba huyu mama anaweza kusikia?
Mama, come here.
Mama, hebu sogea hapa. Ehe. Simama hapa hapa.
Stand.
Ehe.
Amen.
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 Hallelujah.
Haleluya.
Hakika.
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 Hakika, hakika, hakika.
Hakika, hakika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hey. Are you happy, Mama?
Umefurahi mama?
Nimefurahi.
I'm happy.
Who has healed you, Mama?
Nani amekuponya?
Amemfanya Mungu.
God has healed me.
Shout Jesus!
Piga kelele Yesu.
What is your name?
Jina lako nani dada?
Maria.
Mary.
Where do you stay?
Unakaa wapi?
Nakaa Nzovwe.
I live in Nzovwe. It is within the suburbs of Mbeya.
People of Mbeya, are you happy to see the power of God?
Je, watu wa Mbeya mmefurahi kuona nguvu ya Mungu?
Lord, I bless this mother and I bless the daughter and I bless the baby in Jesus' name.
Ninambariki mama huyu na binti pia na mjukuu pia katika jina la Yesu.
Go in peace.
Nendeni kwa amani.
Go in peace.
Nendeni kwa amani.
Hey, is that fantastic?
Je, hiyo si ni ajabu jamani?
What was wrong with this lady?
Ulikuwa na tatizo gani?
This woman couldn't walk at all.
Huyu mwanamke hakuweza kutembea kabisa.
She is still shaky, but she is walking.
Bado anatetemeka lakini anatembea.
And she is walking.
Na anatembea jamani, angalieni.
She is walking.
Alikuwa atembei, sasa anatembea bila fimbo.
Come. Come.
Haleluya.
She is still shaky, but she is walking.
Bado anatetemeka na anatembea, lakini anatembea.
For how long could she not walk?
Kwa muda miaka mingapi alikuwa hatembei?
Miaka 2.
For 2 years.
You had to carry her, or how did you bring her?
Ilikupasa mbebe au ilikuwaje? Alipokuja kwenye mkutano mlifanyaje?
Tulimbeba kwenye baskeli.
We brought her on a bicycle.
Oh.
Au
Now, it is true that she cannot run yet.
ni kweli huyu dada hawezi kukimbia bado,
But for the first time in 2 years,
lakini kwa mara ya kwanza katika miaka miwili sasa anatembea
she is walking on her own.
mwenyewe kabisa bila kushikwa na mtu.
Is that wonderful?
Je, hiyo si ajabu?
Is that wonderful?
Je, si ajabu?
Lord, I bless this young woman in the name of Jesus.
Bwana nambariki mama huyu, oh, msichana huyu katika jina la Yesu.
And I pray that you may complete this healing
Ninaomba ya kwamba aumponye kikamilifu na ya kwamba Mbeya itatikisika katika, itajua kwa Yesu Kristo yu hai.
and that the whole of Mbeya shall know Jesus Christ is alive. I bless you in the name of Jesus.
Ninambariki huyu mama pia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I bless you in the name of Jesus. She needs to still eat a lot of porridge,
Anahitaji kula, kunywa uji mwingi na awe na nguvu aweze kutembea.
and she will become stronger by the day. Amen. Are you happy?
Umefurahi?
You see, sometimes Jesus heals immediately.
Unajua wakati mwingine Yesu anaponya ghafla, wakati mwingine anaponya taratibu.
Sometimes Jesus heals gradually. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Oh, oh, Mama, this lady was healed from a skin disease.
Oh, mama. Oh, huyu mama alikuwa na matatizo ya ugonjwa wa ngozi.
What was wrong, Mama?
Ulikuwa na tatizo gani mama?
Nilikuwa nawashwa na ngozi mchana na usiku kwa miaka 4 tangu 88.
You see, my skin was itching day and night.
Hey.
For how long?
Tangu lini? Tangu lini?
For 4 years, since 1988.
Tangu mwaka 88.
Oh, yes. But since yesterday, I received Jesus' healing, and now I'm well again. Thank Lord.
Tangu jana nimepona kabisa.
I thank my Lord.
Ninamshukuru Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Lord, I bless this lady in the mighty name of Jesus.
Bwana nambariki mama huyu katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Here are so many more miracles.
Muujiza mingine.
How many of you have received a miracle, but you never came up here?
Wangapi wamepokea miujiza lakini hawakuja hapa?
You know that Jesus has healed you.
Unajua Yesu amekuponya.
How many of you know that Jesus has saved you?
Wangapi wanajua kwamba Yesu ameponya?
How many know that Jesus has saved you?
Wangapi wanajua kwamba Yesu amefanya?
Put your hands down.
Shusha mkono wako chini.
How many of you know Jesus has healed you?
Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu amekuponya?
And now listen.
Oh, sikiliza, nataka kusikiliza kwa makini.
Tomorrow Jesus will baptize you with the power of the Holy Spirit.
Kesho atawajaza na Roho Mtakatifu.
You are going to receive something you have never received in all your life.
Mtapokea kitu ambacho hamjawahi kupokea maishani mwenu.
You will be filled with the power of the Holy Spirit.
Mtajawa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
And bring the sick and bring the dying.
Leta wagonjwa na wanaokufa na tutaombea wagonjwa.
We will pray for the sick. And make sure you get your card.
Na hakikisha unapokea kadi yako.
And here is my book on the blood of Jesus.
Na hapa ni kitabu changu cha damu ya Yesu.
How many of you enjoyed my message last night?
Wangapi wamefurahia ujumbe wangu jana jioni? Nyosha mkono juu.
This message is in this booklet
Ujumbe huo uko katika kitabu hiki
with my photo at the back
na picha yangu pamoja na mke wangu mzuri huku nyuma, na kila kitu kilichomo kufuatana na ujumbe wa damu ya Yesu.
and all the wonderful details about the power of the blood of Jesus. I wished I could give it to you as a gift.
Natamani ningekupa kama zawadi,
I can't do it, but we take only 100 shilling.
lakini siwezi, ila nataka kununua kwa shilingi 100 tu.
Get that book, take it, and you will be free from fear because the blood of Jesus is our protection.
Nunua kitabu hiki na utakuwa na furaha na ulinzi, maana utakuwa na hofu tena kutokana na nguvu za giza.
Amen.
Amen.
Everybody close your eyes.
Kila mtu funga macho sasa, tunataka kuomba.
Everybody lift your hands. We want to give thanks to Jesus for the miracles.
Kila mtu nyosha mikono yako juu ili tuweze kumshukuru Mungu.
Let us give thanks. Close your eyes.
Funga macho yako na tumshukuru Mungu.
Let us now give thanks to Jesus for the miracles.
Tumpe Yesu shukrani